Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii Linda Wananchi wako na ubaguzi sana, o wajielewi kwa sababu nasema hayo. Orengo akitembelea Asha Juma ni problem. Sifuna na Babu Owino wakimtembelea Kalonzo si problem. Si ni double speaking au ni double understanding? Kwa sababu nasema haya, si wote ni viongozi. Kwa nini huyu akitembelea huyu ni problem na huyu akitembelea huyu ni mzuri? So halafu tena unapata wafuasi wao wana support kumeet Kalonzo na Sifuna iko sawa, na kumeet Orengo na Asha Juma ni mbaya. Why? Kalonzo ataadi nini? Na Kalonzo atachange nini? Na Kalonzo mwenyewe amekaa kwa serikali hata kuliko mwaka ya mama yako wewe mwenyewe unatetea Sifuna. Kalonzo mwenyewe amekaa mwaka kuliko Sifuna mwenyewe. Kalonzo amekaa mwaka nyingi hata kuliko mama yangu ambao umezaliwa. Huu Kalonzo unaona. Na nyinyi unamtetea hapa. Akikutana na nani? Sifuna. So hiyo ndio jinga ambayo iko hapa. Ni nini Kalonzo akona mzuri? Ni nini Kalonzo akona mzuri? Imequalify watu wakutana na yeye. Ndio naomba hizi group zote ni project Uhuru. Uhuru ndio anatumia left and right. Uhuru ndio anatumia hao left and right. Hakuna change yote iko hapa. Change iko hapa ni kabila yetu ya kuwa president. Hizo ndio change iko hapa Kenya. Hakuna change ukiongoza hapa. Change iko hapa ni kabila yetu ya kuwa president. Simple like that. Kabila yetu haikuwa president. Hiyo ndio change ambayo iko hapa. Kabila yetu haikuwa president. Hakuna change yote iko hapa. Tunataka change, change iende mbele. Hakuna change iko hapa. Kabila yetu acha kule. Change iko hapa, wacha tuingie kabila ingine. Change iko hapa, tumechoka na kabila ya Kikuyu na Wakale. Hiyo ndio change ambao wanatuimbia hapa. Si change ya maendeleo, hata change tunaenda kwa. Kwa sababu gani? Hii Linda Wananchi ni confusion element. Why I say this? Wanasema Asha Juma afai akuja kwa Linda Wananchi. Hata Linda Wananchi afai kuongea na yeye. Mimi nauliza tu swali simple. Je, Kalonzo anafaa Linda Wananchi waongee na Kalonzo? Kwa nini unaongea na Kalonzo? Unaongea Kalonzo akuwe deputy president yako au unaongea Kalonzo wewe ukuwe deputy president wa Kalonzo? Kalonzo akuwe running mate yako au wewe ukuwe running mate ya Kalonzo? Ukienda kuongea na Kalonzo. Let's talk. Tuambieni ukweli, hakuna haja kaza kujifichana, jifichana kama wanawake. Tuambieni ukweli. Kalonzo akuwe nini wako au wewe ukuwe nini wake? Simple like that. Kwana wacheni kuwa wafala. Kukutana na Kalonzo ni mzuri, lakini ukikutana watu wengine ni mbaya. Sasa Kalonzo iko na nini? Nini ndio Uhuru?